Na za ndani huwa nasikia leo ndugu yetu Haji Manara bwana. Kama kawaida tushamzoea baba fulani hivi mwenye keka zake mjini. Hana baya huyu.
Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Huenda wewe ukawa mshindi unayefuata kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Kitu ambacho kimewashangaza watu wengi baada ya kumuona Haji Manara amewaposti wake zake wawili ambao ni exes zake, naweza kusema walokuaga, lakini mtu ambaye hajapostiwa hapo ni Zailisa. Na sijajua ni kwa sababu gani, lakini mtu ambaye aloposti alikuwa ni Ruby pamoja na Rushaina. Rushaina alipostiwa kwa ajili ya kuweza kuishiwa birthday yake, kwa sababu ilikuwa ni siku yake kuzaliwa. Lakini kitu ambacho kimeona watu kimewastaajabisha watu wengi ni baada ya Ruby kuweza kumjibu Haji Manara baada ya kuona amepostiwa na Haji Manara. Alimwandikia ujumbe mrefu kidogo, ila nitakusomea kwa ufupi sana. Tafadhali sitaki drama, manyanyaso niliyopitia kwako Mungu ndo anayejua. Hakuna neno chafu sijawahi kusikia kutoka kwako. Umenitesa sana kwenye ndoa, umenidhalilisha, kunikashfu na kunidharau kama mavi. Kila tusi ulonipa sikuwahi kuwa na heshima kama mke wako. Maneno ya kashfa hadi kwa watoto wako, na bado ukaniacha mzigo wa malezi, ukaniachia mzigo wa malezi hadi leo. Tangu nitoke kwako huyu mtoto hata sura yako haijui, na nimekaa kimya muda wote kulinda heshima yako. Alafu tuhakikisha unamalizia wewe mwenyewe. Bwana, ni maneno ya Ruby baada ya kumuona Haji Manara ameweza kumposti na kama ile akionyesha anamsifia kwamba ni mwanamke hivi na hivi, lakini Ruby ameweza kuyatoa ya moyoni. Kumbe bwana Haji Manara apeleki malezi kwa mtoto wa Ruby, unaambiwa. Na Ruby anavyosema alipitia wakati mgumu sana kipindi yuko naye kwenye ndoa, matusi, kudhalauliwa, kukashfiwa. Unajua kwenye ndoa jamani kuna mambo mengi. Pengine yeye ni mdada ambaye labda aliyapitia hayo na akaona sky kimya baada ya kumuona Haji Manara anamposti, akaona aweze kuweka kwenye mitandao kwa expose na kuonyesha watu kwamba huyu jamaa ameniposti, lakini kiuhalisia wake si sawa ambacho alikuwa amenifanyia. Na tukipitia kwenye comments za mashabiki, watu wengi wamemwandama sana Haji Manara kwa vitu ambavyo hivyo amemfanyia Ruby. Na sio hivyo tu, wengine wameenda deep zaidi wakamwambia huyo jamaa kutoa malezi kwa mtoto, hata mpaka leo mtoto hawezi kujua hata sura ya babake, hata kuweza kuiona. Jambo sio sawa. Hizo ni comment tu za mashabiki, mimi nipo hapa kwa ajili ya kunukuu. Lakini je, wewe kwa anachokifanya Haji Manara, pengine sisi Ruby tumemsikia tu kwa upande wake, lakini Haji Manara ameonyesha tu kwamba anamappreciate Ruby na anamkubali, lakini za ndani ndani ndio hizo hapo. Pengine labda kweli Haji Manara anafanya hivyo, wewe ungeweza kumshauri kitu gani Haji Manara? Pengine kweli labda anakosea na isitoshe ni kioo cha jamii, una ushauri gani kwake? Kisha una drop comment yako hapo kubwa sana. It's your girl here is Chill. Nilikuwa hapa kwa ajili ya kuweza kukupa za ndani ndani na za ndani ndio hizo. Kikubwa tu naendelea kukumbusha, hakikisha umesubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele, na hapa kupitia PMTV2 ndio tutakuletea exclusive interview zote za wasanii za ndani ndani, zote utazipata hapa hapa. Kubwa kuliko, endelea kubashiri na sisi PMBet kwa kuweza kujisajili katika tovuti zetu za pmbet.co.tz. Kwa wewe mwenye kisoswadu unaambiwa PMBet mbona ni rahisi sana. Hakikisha tu unabonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli kuweza kushinda mikwanja mingi zaidi pamoja na magari mengi zaidi. See you next time, muda na wakati kama huu. Bye bye.